Aliyenitangulia
I want to thank God for the one who came first, who is the servant of God,
ambaye ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe ambao ameleta mahali hapa kuhusu msamaha.
for the message that she has brought here about forgiveness.
Limekuwa jambo ambalo ni ngumu kwa kila mwanadamu,
It has been a difficult issue for many people.
hasa wale watu wako katika vyeo,
Although the people who are in positions,
wale ambao wanaongoza.
the people who are leading,
Yule mdogo akikosa
when someone may fail to get,
inakuwa ngumu kwao kuweza kusamehe.
it becomes hard for them to forgive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo msamaha ni jambo ambalo liko very unique.
So forgiveness is unique.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jambo dogo lakini liko very unique.
It is a small thing, but it is unique.
Yaani ni jambo la upekee
It is something special
ambalo limedharauliwa na mwanadamu.
that many people look down upon.
Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba udhaifu, jambo lenye kuna udhaifu
That's why the Bible says that something that has weakness for a man
kwa mwanadamu ndilo linakuwa utukufu kwa Mungu.
is what brings glory to the Lord.
Maana ule wakati wenye unasamehe, Mungu anakuweka katika viwango zingine.
Because the time you forgive, God may take you to another level.
Lakini sasa msamaha ni kitu ambayo ni ngumu kwa mwanadamu.
But now forgiveness is hard for men.
Na ndiposa siku ya leo katika dunia ambayo tunaishi, magonjwa yamekuwa mengi sana, kwa sababu watu wamebeba watu wengine kwa mioyo zao.
That's why today in this world, so many sickness arise. Because we hold each other.
Katika ndoa tumebeba makosa yenye watu walitutendea, inafanya tunakuwa na magonjwa katika miili zetu.
In marriages, we don't forgive. It makes us to be attacked by sickness.
Lakini ukiwa mtu wa kunyenyekea na kuomba msamaha,
But if you can humble yourself and ask for forgiveness,
mpendwa, unaenda katika viwango zingine.
you are moving to another level.
Haihitajiki kuombewa ama kuwekewa mikono,
You don't need to be prayed for.
lakini kuomba msamaha mahali penye ulikosa.
But ask for forgiveness whenever you wrong.
Na ndiposa alikuwa anaongelea toba.
That's why I was talking about repentance.
Ule wakati wenye unanyenyekea, kama yule mtoto ambaye alikuwa mtoto ambaye ni mpotevu, ule wakati wenye alijielewa akasema kwamba kumbe nilikosa, aliweza kumrudia baba yake, akasema kwamba heri nitaenda tu pale, hata kama nitachukuliwa kama mfanyikazi mwingine, heri tu hata nikule ile chakula ya wafanyikazi kuliko kuendelea kukula hii chakula ya nguruwe.
The time you humble yourself, like the child who got lost, the time he understood himself, he came and said, I wronged. He went back to the father and said that let me go. If I will be a worker there, it is better I eat with the workers than continuing living with pigs.
Wapendwa, chakula ya nguruwe ni chakula mbaya.
Pigs eat bad food.
Chakula ya nguruwe ni chakula ambayo imechafuka.
Pig eats dirty things.
Heri urudi kwa baba yako, heri urudi kwa Mungu.
It's better you go back to your father. It's better you go back to God.
Heri wale watu ambao Mungu ameweka katika ufalme wake.
It's better for the people who God has separated.
Huenda ukaona kwamba wale watu hawaendelei vizuri, lakini hao watu wanatembea katika amani, hao watu wanatembea katika umoja.
Maybe you may see they are not doing well, but they are walking in peace. They are walking in unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa tumepata katika ndoa mingi hakuna msamaha, wapendwa.
And that's why you find in many marriages, there is no forgiveness.
Ndoa ambazo tunaishi siku ya leo zimevunjika kwa kukosa msamaha.
The marriages today, they are broken because of unforgiveness.
Mwanaume akikosa hataki msamaha.
When a man has a wrong a wife, they don't ask for forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye unakosewa
The time you are wronged,
unapata kwamba wewe ndio umekosa,
you will find that you are the one who has wronged,
lakini hutaki kusamehe yule mwingine.
but you don't want to forgive the other person.
Watu wengine tumetoka kule nyumbani mashambani,
Some we have come from the village.
hata watu wengine tulikosa mpaka sasa hivi tunatafutwa na masabuchifu.
Some we did wrong things, even chief is looking for us.
Ulikuwa unatafutwa ukakimbilia Nairobi.
You are being fetched. You came to Nairobi.
Ulitusi baba yako ukakimbia ukakuja Nairobi.
You abused your father and ran to Nairobi.
Hata alikulaani, hata wazazi walikulaani.
And he cursed you. Even the parents cursed you.
Mahali penye ulikuwa unasoma walimu walikulaani
Where you were learning, teachers cursed you.
kwa sababu mpendwa ulikosa.
Because you did wrong.
Lakini mpaka siku ya leo umeokoka, lakini unasema wewe unaendelea vizuri.
But till to date, you are born again and you are saying you are doing well.
Umeokoka lakini bado unasema siwezi samehe.
You are born, you
Mpendwa, arudi mahali penye ulikuwa, uweze kuomba msamaha kwa ajili ya yule ambaye ni sabuchifu, ili aweze kukusamehe, aweze kupindua yale maneno.
go back to where you are so that you can ask for forgiveness, so that he can forgive you.
Unajua tumeishi katika maisha ya kujifariji.
We have lived a life of comfort.
Tunasema kwamba siku ya leo, siku ya leo hakuna mambo ya laana.
We are saying that today, there are no issue of curses.
Mambo ya laana ilikuwa siku za Musa.
Curses was the days of Moses.
Wapendwa, tuna laana.
There are curses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
As long as umekosa na umekataa msamaha, ile laana kama yule mwanaume
So long as you wrong somebody and you have refused to forgive, The curse that person will speak, the curse that your father will speak, you will receive it.
Kama baba yako atatamka, utapata hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuna nguvu katika kusamehewa.
So there is power in forgiveness.
Tuna nguvu katika msamaha.
There is power in forgiveness.
Unapokuwa mtu wa kusamehe, tuna watu walikukosea, hata siku ya leo umewabeba na hata huwezi kuwaongelesha.
As you are a person who forgives, there are people who wronged you. Even today you have held them. You cannot talk to them.
Tuna wachungaji mlikosana mpaka siku ya leo hujai msamehe.
There are pastors you disagree. Till today you have not forgiven them.
Na ndiposa katika wokovu wapendwa, ukitaka kuwa mchungaji mwenye amesimama, jaribu kuangalia mahali penye ulitoka uende kuomba msamaha.
That's why in salvation, when you want to be a strong pastor, look back and go and ask for forgiveness.
Usianze kusema kwamba yule mchungaji alikuwa anaabudu sanamu.
Don't say that he was worshiping idols.
Ule wakati wenye alikuwa anaabudu sanamu, wewe ulikuwa unaabudu nani?
The time he was worshiping idols, you were there.
Ule wakati wenye alikuwa anakulea, wewe ulikuwa unaabudu nini?
When he was raising you, you were there.
Kama siku ya leo imekuwa yeye anaabudu sanamu, inamaanisha hata wewe ulikuwa unaabudu sanamu na ulikataa kurudi kwa ajili ya msamaha.
If today is worshiping an idol, it means even you are worshiping. And you refuse to go.
Msamaha ni thabiti. Msamaha ni imara katika maisha yako.
Forgiveness is strong in your life.
Msamaha inabeba destiny yako.
Forgiveness carries your destiny.
Wengine watakwambia kwamba maji itabeba.
Some will tell you that water will carry.
Wengine wakwambia kwamba ukikunywa, ukitembea na vitambaa.
Some will tell you you walk with handkerchief.
Lakini nakwambia siku ya leo, kuwa mtu wa kunyenyekea na kuomba msamaha.
But I'm telling you today, you need to be humble and ask for forgiveness.
Haijalishi kwamba unakaa katika kiti gani, haijalishi kwamba wewe ni rais, as long as umekosa, omba msamaha.
It doesn't matter your position. It doesn't matter your president. So long as you have done wrong, ask for forgiveness.
Angalia Yesu Kristo.
Look at Jesus.
Tukiangalia katika maandiko, Yesu Kristo hakuwa amekosea mwanadamu yeyote.
When you look at the scripture, Jesus did not wrong any man.
Lakini Yesu Kristo anapokuwa msalabani,
But when he was on the cross, he tells God,
anaambia Mungu ya kwamba wasamehe maana hawajui walitendalo.
forgive them for they don't know what they do.
Anaomba msamaha. Mpendwa, wewe tuna watu wenye mmekosana nao kwa plot,
He is asking for forgiveness. There are people you have disagreed with,
lakini siku ya leo uweze hata waongelesha.
but today you can't talk to them.
Siku ya leo huyo mtu mwenye ulikuwa unatembea naye unamuita mchawi.
Today the people you used to work with, you are calling them the witch.
Siku ya leo mpendwa, huyo mtu mwenye amekusaidia unamuita mchawi, kwa sababu hauna msamaha katika moyo wako.
You are calling them a witch because you don't have forgiveness.
Yaani umekuwa na moyo mgumu.
You have a hard heart.
Mungu hahitaji katika ufalme wake watu wa moyo mgumu.
God does not want you to have a hard heart.
Katika ufalme wa Mungu hauhitaji kuwa na moyo mgumu.
In the kingdom of God, you don't need to have a hard heart.
Unafaa uwe na moyo wa kuachilia watu wengine.
You need to have a heart to release people.
Naendelea kuzungumzia hilo jambo, yaani nguvu katika ule msamaha.
I'm talking about the same issue. And that it is hard
Yesu Kristo alipowasamehe wanadamu,
when Jesus Christ forgave men and he told God that forgive them for whatever they do.
akamwambia Mungu ya kwamba hawajui walitendalo. Alikuwa na breakthrough ya kurudi mbinguni.
He had a breakthrough to go back to heaven.
Ule wakati wenye unasamehe mtu unakuwa huru ndani yako, lakini unaendelea kubeba watu, na ndiposa magonjwa inakuandama kila wakati.
The time you forgive, you become free. But when you continue carrying people, that's why sickness attack you.
Wapendwa, ukitaka kuishi maisha ambayo haina shida, kuwa mtu wa kuomba msamaha na kuweza kuwa na uhusiano na watu kila mmoja.
When you want to live a good life, you need to be somebody who asks forgiveness and have a good relationship with people.
Haijalishi kwamba huyu ni mlevi, haijalishi kwamba huyu ni msharati.
It doesn't matter the drunkard. It doesn't matter the immoral.
Watu wengine kabla hatujaokoka tulikuwa washarati, wengine tulikuwa walevi, wengine tulikuwa wezi tukatembea na bunduki.
Some of us, we were like them. We were drunkard. We were thieves and robbers.
Ule wakati haukuwa umeokoka.
And you are not born again.
Lakini siku ya leo mpendwa, kwa sababu ulikosana na yule ambaye anabeba bunduki, sasa unasema kwamba hata huyo hajaokoka siwezi muomba msamaha.
But today, because you disagreed with the one, you are saying, this one is not born again, I cannot ask.
Mpendwa, watu wanaenda kuzimu.
People are going to hell.
Mlango wa kuzimu ni pana na umati wenye unaelekea kuzimu ni kubwa, kwa sababu watu wanadhani ya kwamba kutoa ndio itawapeleka mbinguni.
And the way to hell is large. And the way to hell is large. Because people think that when they give, they will go to heaven.
Wanadhani ya kwamba kufunga ndio itawapeleka mbinguni.
They think fasting will take them to heaven.
Wanadhani ya kwamba kuwa mzuri katika uimbaji ndio itakupeleka mbinguni.
They think singing well will take them to heaven.
Mpendwa, sio kuhubiri yenye unahubiri itakupeleka mbinguni.
It is not preaching that will take you to heaven.
Hiyo ni lazima uhubiri.
You have to preach.
Hiyo ni lazima uhubiri.
You have to preach.
Lakini tuna matendo sasa
But there are works.
ambayo ni matendo ya Roho Mtakatifu.
The works of the Spirit of God.
Unafaa uweze kufuata yale matendo ili uweze kukamilika katika wokovu.
You need to follow the works of the Spirit so that you can be complete in the salvation.
Msamaha ukashinda watu wengi.
And so many people cannot forgive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini angalia huyu kijana anaitwa Yusufu.
Now look at this man called Joseph.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kijana Yusufu alikuwa na maono makubwa sana.
Joseph had a big vision.
Unajua tuna wakati Kuwa na maono hata kama wewe ni mdogo, lakini wale ambao ni wakubwa watakupinga, wale ambao unatembea nao watakupinga.
There are times you can have a vision, even though you are young. But the people who are bigger they will contradict you.
Kwa sababu gani? Hawezi amini yale maono.
They cannot trust.
Yusufu, Biblia inasema kwamba ule wakati wenye Yusufu anawaambia ndoto zake,
Joseph says, the time Joseph tells them the dreams, the brothers
mandugu zake akina Yuda wanaanza kupinga, akina Tamar wanaanza kupinga, wanasema kwamba haiwezekani hivyo.
started contradicting him. They are saying it is impossible.
Lakini katika ile safari, angalia Yusufu, yeye anasimama kwa uthabiti, yeye anasimama akiwa na msamaha, yeye haangalia kwamba ndugu yake amemfanyia nini.
But in that journey, look at Joseph. He stood up boldly. He stood up with forgiveness. He did not look at whatever the brothers did.
Mpendwa, mbona umebeba ndugu yako katika moyo wako?
Maybe you are holding your brother.
Mbona umebeba mume wako katika moyo wako?
Why have you hold your wife?
Mbona umebeba mke wako katika moyo wako?
Why have you hold your husband?
Mbona umebeba yule ndugu mwenye mlikuwa mnasoma na yeye katika moyo wako?
Why have you hold your brother?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini Yusufu ambaye alikuwa anaelewa Mungu na anaelewa safari ya wokovu, Biblia inanielezea kwamba Yusufu aliendelea na safari yake.
But Joseph, who was understanding God and understand salvation, the Bible says Joseph continued with the journey.
Hakuangalia kwamba amerushwa ndani ya shimo, hakuangalia kwamba ameuzwa na wale ambao ni wa Midiani.
He did not look back. He did not look that they sold him. And the people, Joseph continued with the journey.
Yusufu aliendelea na safari. Wapendwa, hata kama utapingwa, wewe waombee msamaha, wewe wasamehe wapendwa.
Even though they will contradict you, pray for forgiveness. Forgive them.
Tuna watu wenye watakuongelea
The people will talk about you in the ministry, about the gift that you have.
kuhusu huduma yenye uko nayo, kuhusu karama yenye uko nayo. Watasema kwamba hata wewe unaimba vibaya, watasema kwamba wewe haujui kuhubiri.
They will say you sing bad. They will say you don't know how to preach.
Wewe mbele na uweze kuwasamehe, kusonga na safari yako mpendwa, maana hii safari ndio destiny yako.
Continue and forgive them. Continue with your journey, because this is your destiny.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile kitu yenye Mungu ameweka ndani yako ndiyo destiny yako mpendwa.
Whatever the Lord has placed in you is your destiny.
Unaweza kuwa na mambo mengine, ukaweza kujiwekea mambo ingine, hata ukafungua biashara, hata ukaanza kufanya kazi mzuri, lakini kumbe destiny yako iko ndani ya kile kitu yenye Mungu alikupatia.
You can have so many things and have many things and open a business and do a good job. But your destiny is in what the Lord gave you.
Tumeona wachungaji wengi, Mungu akiwainua katika viwango zingine.
And we see many pastors, God lifting them.
Siku ya leo wengine hata wako na mandege.
They have aeroplanes.
Siku ya leo mwingine mtu hata akitaka kuhubiri Amerika anatoka hapa asubuhi.
When you want to go to preach to America, he leaves today.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu walifungwa sauti za wanadamu.
Because
Wakati wenye unafungua sauti za mwanadamu,
when you open the voices of human beings,
umeanguka katika safari yako ya wokovu.
you have failed in salvation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna mtu ananisikia?
Is somebody listening?
Pigia Yesu makofi.
Appreciate Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofungua sauti, kwanza kusikia watu vile wanasema ya kwamba hiyo huduma itafungwa.
As you open your voice and listening to people, that ministry will be closed.
Unasikia sauti za watu zinasema ya kwamba wewe umeanguka.
You hear people say that you have fallen.
Ukiendelea kusikia hizo sauti wapendwa, wewe utakuwa umeanguka.
When you continue listening, you will be falling.
Lakini ukisikia sauti ya Mungu katika ndoa yako mpendwa, ndoa yako iweze anguka, kwa sababu Mungu ndiye atakuwa amesimama pale.
When you listen to God in your marriage, your marriage will not fail because God will be with you.
Watu wengi ndoa zinavunjika kwa sababu sauti za wanadamu.
So many people, marriage broke because they listen to people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nimekuletea habari njema ya kwamba ule wakati wenye unaongelewa, ule wakati wenye wanasema kwamba wewe ni mganga, wewe wasamehe vile Yesu alisema, Baba aliye mbinguni wasamehe, maana hawajui walitendalo.
But I brought you a good news. The time people talk, the time they talk, forgive them as Jesus said. Lord, forgive them, for they don't know what they do.
Haleluya.
Amen.
Hawajui walifanyalo nini.
They don't know what they are doing.
Ambia mwenzako ya kwamba hawajui walifanyalo.
They don't know what they are doing.
Hawajui walifanyalo.
They don't know what they did.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Siku ya leo watu wanateseka kwa sababu ya kutokuwa na msamaha.
Today people are suffering because they are unforgiving.
Watu wametembea kwa waganga na wachawi kwa kutokuwa na msamaha.
They have visited the witches without forgiving.
Kumbe ilikuwa tu uende kwa mwenzako umwambie, ndugu yangu, nilikukosea siku fulani na nikakukwaza, naomba msamaha.
You are just to go to somebody and ask for forgiveness. And that I ask you to forgive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu hawezi dhihakiwa.
You cannot blaspheme the Spirit of God.
Na ndiposa neno linatuambia ya kwamba ule wakati wenye unamkasirisha Roho wa Mungu, anakugeuka unakuwa wazimu.
That's why the Bible says that the time you make the Holy Spirit angry, he will change you and be mad.
Na ndiposa siku ya leo kwa masoko watu ni wazimu, lakini wanahubiri neno.
That's why many people are mad, but they are preaching.
Unapata mtu ako na hata Biblia yenye imeraruka raruka anahubiri ni kama wazimu.
Somebody is using a bad Bible.
Roho wa Mungu anakugeuka.
The Spirit of God will turn away from you because you refuse to forgive.
kwa sababu ulikataa msamaha na Mungu aliweka kitu cha dhamana ndani yako.
And God placed a good thing in you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo uweze kuwa makini mpendwa, ukiwa mahali penye unaishi.
So you need to be keen when you are where you are staying.
Haijalishi uko Nairobi, haijalishi uko mashambani.
It doesn't matter in Nairobi. It doesn't matter in the village.
Acha kudarau watu wa mashambani.
Don't look down upon the people.
Siku ya leo unawadarau kwamba hawajasoma, na hao wenye hawajasoma walikusomesha.
Today you say they are unlearned. And they are the people who took you to school.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama mtu ananielewa.
I don't know whether we are together.
Siku ya leo unadarau huyo mama yako, huyo mama yako mwenye anatembea miguu imepasuka, mwenye anatembea hana viatu, lakini huyo huyo ndiye alikulea, huyo ndiye alikulipia huyo huyo ndiye alishughulika na wewe mpendwa.
Today you look down upon your mother. The one who has a bad leg. They don't have shoes. It's the same person who brought you up. The same person who took you to school. She's the one who did to you everything.
Na ndiposa unaona kwamba tunapata laana na ile msamaha inakosa kwa katikati yetu.
That's why we are cursed. And we don't have forgiveness in us.
Lakini turudi kwa Mungu.
Let us go back to God.
Wapendwa, turudi kwa Mungu kwa ajili ya msamaha.
Let us go back to God.
Turudi kwa Mungu kwa ajili ya msamaha.
Let us go back to God.
Maana yeyote atakayesamehe, yeyote atakayesamehe anapelekwa katika hatua zingine.
Because anyone who shall forgive, anyone who shall forgive, will be taken to another level.
Hata kama katika wokovu unapelekwa katika hatua zingine.
Even in salvation, you will be taken to another level.
Uwe mtu mwepesi wa kusamehe.
Be somebody who can forgive.
Hata kama mume wako amekukosea katika nyumba yako,
Even if your husband has wronged you,
kuwa rahisi kama mke kusamehe.
be somebody who can forgive.
Hata kama mke amekukosea, kuwa rahisi kwa ajili ya ule msamaha.
Even if the wife has wronged you, be somebody who can forgive.
Na ndiposa Yusufu katika hii safari, Bwana Yesu asifiwe sana, Yusufu hakuangalia nyuma.
That's why Joseph, amen. Joseph did not look back.
Yusufu hakuangalia kwamba ndugu fulani ndiye alinikosea.
Joseph did not look that it is somebody who wronged me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yusufu anaendelea na safari.
Joseph continued with the journey.
Yusufu hachoki na ile safari na ile sauti ya Mungu.
He did not get tired with the journey.
Anaendelea na sauti ya Mungu.
He's continuing.
Anasonga mbele na sauti ya Mungu.
He's moving on.
Katika wokovu mpendwa, ni kusonga mbele.
In salvation, we need to move on.
Haijalishi kwamba mchungaji amekufanyia nini.
It doesn't matter what pastor has done to you.
Mchungaji hakuchukua karama akaweka ndani yako.
He did not take the gift to you.
Ni Mungu mwenyewe aliweka karama ndani yako.
It is God himself who gave you the gift.
Kwa hiyo wewe ni kusonga mbele.
So you need to move on.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu alisonga mbele.
Joseph moved on.
Na ndiposa unapata katika nyumba ya Potifa,
That's why you find in the Potiphar's house,
Yusufu anapatikana na mambo ambayo ni hatari sana.
Joseph met a serious issue.
Mke wa Potifa mwenyewe analeta majaribu ili aweze kumwangusha Yusufu.
The wife to Potiphar, he brought temptation so that he can make Joseph to fall.
Lakini Yusufu anaelewa hizi ni sauti za wanadamu.
But Joseph understood this is a man.
Anaelewa hizi ni sauti za shetani.
He understood this is a voice from hell.
Nitaendelea kusimama.
He will stand.
Na hata katika ile hali yote anaendelea kumsamehe mke wa Potifa.
And even in all the situation, he forgave her.
Yeye anaendelea mbele na safari yake.
He moved on.
Wanampeleka gerezani.
Took him to jail.
Yusufu haangalii.
Joseph did not look.
Focus ya Yusufu iko katika ile destiny, maono yenye Mungu alimpatia.
He is destiny. The vision the Lord gave.
Ukiwa na yule maono mpendwa, ukiwa umebeba maono ya Mungu, usipokuwa na msamaha hautasonga mbele.
When you have the vision, when you carry the vision, without forgiveness, it will not move.
Maana watu watakuja wengi, majaribu itakuja mengi katika maisha yako, na utakosa kusamehe watu.
Because people will come. Temptation will come. And you will fail to forgive.
Na kumbe Mungu ndiye alijaribu ili aweze kuona imani yako imefikia wapi.
And it is God is trying you so that he can see your faith.
Na ndiposa unaona kwamba zile mitihani zote Yusufu anapita akienda.
That's why you see Joseph is moving.
Akiwa gerezani Yusufu anaendelea kumwaminia Mungu.
When in jail, he trusts God.
Wapendwa, wakati wenye tunafika katika maisha ambayo ni magumu, badala ya kuweza kumwaminia Mungu, unapata kwamba tunaanza kutafuta waganga wako wapi, tunaanza kutafuta ndugu yangu ako wapi.
The time he passed through hard times, we need to trust God. We start looking for witches. We look for brothers.
Ule wakati wenye ulikuwa nazo haukuwa unatafuta mtu yoyote, lakini wakati wenye kumeumana unaanza kutafuta watu.
The time you had, you are not looking for them. But when it is hard, you look for people.
Mpendwa, nataka kukuletea habari njema siku ya leo ya kwamba utakapomwamini Mungu, utakapokuwa na msamaha,
I want to bring to you a good news that when you shall trust God, when you shall be forgiven,
hautaenda kwa manabii tena.
you will not go to the prophets.
We mwenyewe utakuwa nabii.
You will a prophet by your be a prophet.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna vitu zenye tunatenda wenyewe ambazo zinatufanya tunakaa katika maisha ya umaskini.
There are things we do by ourselves that make us to be in poverty.
Na niliwaambia kwamba umaskini ni roho, roho ambayo ilipandwa katika misingi.
And I told you poverty is a spirit. Spirit that was planted in
Watu wengine tumekaa pale mashambani, unaona maisha vile mashambani iko, unaona watu vile wanapita katika maisha magumu, Inamaanisha tuna umasikini umepandwa mahali pale, tuna roho za umasikini na mdama watu mahali pale.
some of us, we have been in the village. You see how that life is. You see how people People suffer. It means there is poverty there. The spirit of poverty.
Lakini Mungu anasema hivi, tunarudi kwanza kwa msamaha, kwa ule msalaba.
But the Lord says, we are coming back to repentance. We are coming back to the cross.
Yesu anasema kwamba wasamehe.
Jesus said, forgive.
Yesu anasema kwamba wasamehe.
He said that forgive them.
Mpendwa, leo samehe mwenzako.
They forgive your friend.
Ambia mwenzako aende asamehe yule ambaye alikosea.
Tell your friend to go and ask forgiveness.
Tukiwa hapa kanisani, ambia mwenzako ende usamehe mwenye ulikosea.
Go and forgive them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Yusufu gerezani,
Joseph in jail.
katika ile hali yenye anapitia pale, Biblia inasema kwamba Yusufu akiwa gerezani,
The Bible says, when Joseph was in jail,
Farao naye akawa na ndoto.
Pharaoh had a dream.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwa sababu ya msamaha katika ile safari yenye unatembea,
Because of forgiveness in the journey,
Mungu mwenyewe anafungua njia kwa ajili ya kuleta ushuhuda.
the Lord himself will open ways so that he can bring testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu akiwa na gerezani, wakatafuta mtu mwenye anaweza tafsiri ndoto.
Joseph in jail, they look for somebody who could interpret dreams.
Wakatafuta ni nani, ako wapi huyo?
Who can interpret?
Yule ambaye walikuwa na darau, yule ambaye walikuwa wamerusha katika shimo, yule ambaye walikuwa wameuza, yule ambaye walijua kwamba atakufa katika umasikini.
Who they look down upon. The one they sold. The one they knew could die is the one they are looking for.
Sasa yule ndiye anatafutwa, ako wapi? Huyu kijana mwenye tuliona hapa ako wapi?
That young man, where he is?
Yule ambaye tulikuwa tunataka kuua.
The one we wanted to kill.
Wapendwa, wengine wangekuwa labda waliongea maneno juu ya maisha yako, lakini ukiwa na msamaha watakutafuta.
Some they talk upon your life. But when you forgive, they look for you.
Ukiwa na msamaha watakutafuta.
They will look for you.
Ukiwa na msamaha jamii yako itakutafuta.
They will look for you.
Maana Mungu atakuweka katika viwango za juu.
Because God has taken you to another level.
Mungu anaenda kubariki maisha yako.
And He's going to bless you.
Mungu anaenda kuinua ndoa yako.
He's going to lift your marriage.
Haijalishi maisha yenye unakaa saa hii.
It doesn't matter the life you live.
Wewe angalia unaenda wapi.
Look at where you are going to.
Unaangalia sauti ya Mungu iko wapi.
Look at the voice of the Lord.
Fuata sauti ya Mungu.
Follow the voice of the Lord.
Na ndiposa Yusufu anapata sasa nafasi mzuri.
That's why Joseph found another opportunity.
Yusufu sasa anaenda kutafsiri ndoto.
He's going to interpret.
Maana Farao anataka tu mtu mmoja ambaye atakuwa na ile hekima ya kutafsiri ndoto na hata aweze kueleza vile ndoto ilikuwa.
Because Pharaoh wants one person who will have wisdom, who will explain it.
Hata hii ya siku ya leo ya kwamba mpaka umpelekee mchungaji ndoto.
Even today you have to go to pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile haikuwa kwamba uende wakuelezee ndoto.
It was not a must for you to go so that they can explain.
Ilikuwa ukienda pale kwanza wewe ueleze ndoto ilikuwa namna gani.
You were to go there and explain about the dream.
Na ukimaliza kueleza ndoto na tena utafsiri.
And after doing that, you interpret the dream.
Waganga na wachawi walishindwa.
The witches,
Waganga na wachawi wa Farao walishindwa.
the witches of Pharaoh could not do it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna wale ambao wanakupiga vita watashindwa vitu zingine.
There are people who are fighting you, they will fail.
Wale ambao walikuwa wanakupiga vita watashindwa.
The people who are fighting you will fail.
Wewe tu ndio utakuwa na hekima peke yako ya kuweza kutafsiri.
It is you who will be wise.
Wewe tu ndio utakuwa na hekima peke yake ya kuweza kuwapeleka mbele.
It is only you who will take them forward, because they will be.
Maana watakuwa wameshindwa. Maana waganga walishindwa.
The witches could not do it.
Mandugu wa Yusufu walishindwa.
The brothers failed.
Wazazi wa Yusufu walishindwa.
The parents failed.
Yusufu mtoto mdogo ndiye anaweza sasa kuweza kuwavukisha kwa destiny yao kupitia katika hekima ya Mungu.
Joseph, a young man, could do it so that they could go to their destiny through the wisdom of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii yote inakuja kwa sababu ya msamaha.
And all this comes because of forgiveness.
Lakini usipokuwa na msamaha utaanguka wokovu, mpendwa.
But without forgiveness, you will fall in salvation.
Usipokuwa na msamaha, ndiposa mtumishi akasema kwamba tutoke katika kuwa na uchuki, tuweze kutoka katika kuwa na chuki.
Without forgiveness. That's why the servant said, for you to come out of hatred. For you to come out of hatred.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tuna watu wengine unapata kwamba wewe ni mchungaji, lakini bado uko na chuki, lakini bado uko na wivu.
Because there are some people, you are a pastor, but you have hatred. You hate people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anatuambia tutoke mahali pale, tutoke katika zile vitengo ambazo ni za kutupeleka kuzimu, tuweze kusimama katika msamaha.
But the Lord is telling us to come out. Come out of the things that will take you to hell and stand in forgiveness.
Pigia Yesu makofi.
Appreciate Jesus.
Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu.
I appreciate Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Msamaha ulimpeleka Yusufu katika destiny yake, ya kwamba ikafika wakati Biblia inasema kwamba ikafika wakati sasa Yusufu ndiye akapewa mamlaka.
Forgiveness took Joseph to destiny. It reached a time that Joseph was given authority.
Yeye ndiye ako karibu na Farao.
He is near Pharaoh.
Maana Farao ametafuta mtu mwenye ako na hekima, hajapata hata yeyote.
Because Pharaoh looked for somebody, he did not find.
Farao anatafuta mtu ambaye atamshauri.
Pharaoh looked for somebody who could advise.
Anaona kumbe huyu Mungu wa Yusufu anashinda hizi miungu zenye ninaabudu.
And the God of Joseph is above all the gods.
Sasa huyu Mungu wa Yusufu ndiye atakomboa hii nchi.
The God of Joseph will deliver us.
Wapendwa, hata taifa itakutafuta wewe, kwa sababu wewe tu ndio utakuwa na hekima.
Even the nation will look for you because it is you is wise.
Wapendwa, jamii yako itakutafuta tu wewe.
Your family will look for you.
Wewe mwenye walifukuza nyumbani, wakasema kwamba utaenda kuhangaikia Nairobi, wakasema kwamba utaishia Nairobi, wengine wakasema kwamba utarudi ukiwa katika sanduku, lakini utarudi ukiwa unaendesha gari yako.
The one they reject. And they say you will go to suffer. You are going to suffer in Nairobi. Some they say you will come back in a casket. And you will go driving.
Na hata wale ambao walikuwa wanasema kwamba utaisha, wale ndio watakuwa wanaosha hiyo gari, maana Mungu atakuwa amebadilisha mambo.
The people who said that you are finished, they will wash your car. Because God will have changed your life.
Na ndiposa unaona kwamba Yusufu mandugu zake ndio sasa wanakuja kwake, maana Yusufu amebeba kitu yenye mandugu zake hawawezi beba.
That's why you see Joseph, it is the brothers who come to him. Because he has something that they don't have.
Msamaha unapeleka Yusufu katika viwango zingine.
Forgiveness take him to another level.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mchana nataka kunena katika maisha yako ya kwamba utakapokuwa mtu wa msamaha, natabiri katika maisha yako mpendwa, acha maisha yako iweze kwenda katika viwango zingine, ya kwamba acha ile lengo lenye Mungu alitaka uweze kufanya, mapenzi ya Mungu iweze kutendeka katika maisha yako.
I want to speak over your life that as you shall be forgiven, I prophesy upon your life. May your life go to another level. Let whatever God wanted you to do, the will of God be happening in your life.
Kama tulikuwa na watu ambao walikaa chini, hata kama ni mikutano za waganga na wachawi, wakasema kwamba utakuja kuhangaika, wakasema kwamba utakuja kuishia Nairobi.
If there are people who sat down, the meetings of the witches, and they said that you will suffer. They say that you will be finished in Nairobi.
Nataka kutabiri katika maisha yako ya kwamba maisha yako itakuwa ya baraka, ya kwamba unaenda kwenda katika viwango zingine.
I want to prophesy. Your life will be a blessing. You are going to another level.
Kama ni ndoa yako ilikuwa imelaaniwa, sasa nataka kuipindua ile laana iweze kuwa baraka katika maisha yako.
If it is marriage that was cursed, I change the curse to be a blessing.
Kama walirusha magonjwa katika maisha yako, ya kwamba utakaa katika maisha ya magonjwa, mimi nataka kunena kwamba ni uzima.
If they brought sickness, that you will be living sick. I'm speaking life.
Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya uzima.
He came for life.
Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya uzima.
Jesus came for life.
Alikufa pale msalabani ili mwanadamu aweze kuishi milele.
He died in hell so that we can live.
Haleluya, haleluya, shangilia Bwana.
Hallelujah. I appreciate Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo nataka kunena na ndoa ya mtu, ndoa ambayo watu walisimama wakasema kwamba hautaisonga mbele, lakini msamaha wenye tumepata katika hii madhabahu, huo msamaha unafungua kila kitu.
This day I want to speak for someone's marriage. The marriage that people say that you will not move forward. But forgiveness that we got here, it releases everything.
Huo msamaha unafungua kila kitu.
It releases everything.
Katika hiyo ndoa yako itasimama sasa.
In that marriage, it will stand.
Hiyo ndoa yako itasimama sasa.
Your marriage will stand.
Wale ambao walikuwa wananena hawakuwa Mungu.
The people who are speaking, the Bible says,
Na ndiposa Biblia kwamba inasema kwamba hata Isaya licha ya kwamba alikuwa nabii, akatumwa kwa Hezekia ya kwamba aende kumwambia kwamba atakufa, lakini yeye tu mwenyewe ndiye alipeleka tena ujumbe ya kumwambia kwamba utaishi tena.
even Isaiah was a nabii, and he was sent to Ezekiel that tells him he will die. But himself, he took the message and told him that he will live.
Wapendwa, tena hao hao tu wenye walisema hao ndio watarudi kwako wakisema kwamba kweli wewe ni mbarikiwa.
The same people who stood, they will come to you. You are blessed.
Walisema kwamba wewe utakuwa yule ambaye ni masikini, lakini watarudi wakisema kweli wewe ni tajiri, maana Mungu atakuwa ametenda.
They say that you will be poor. They will come and say you are blessed because God shall have done it.
Mungu atakuwa amefungua njia zako, maana ulikaa katika msamaha, ulikaa katika njia za Mungu, ulitembea na Mungu kama Musa, ulitembea na Mungu kama Yoshua.
The Lord shall have opened doors because you live in repentance. You live in the ways of the Lord. You walk with God like Moses. You walk with God like Joshua.
Mungu alipokuongelesha ulisikia, ukaweza kusikia sauti ya Mungu.
When God spoke to you, you listen. You listen to his voice.
Ule wakati we Mungu alikupatia instruction, uliweza kufuata hiyo instruction.
When he gave you instruction, you got the instruction.
Na siku ya leo Mungu anakuinua sasa, anakufanya kuwa rais mpendwa, anakuwa kufanya kuwa bishop mpendwa.
And today God is lifting you. He's making you to be a president, making you a bishop.
Uimbaji wako unaenda katika viwango zingine.
You are going to another level in singing.
Walisema kwamba hakuna kitu yenye unaweza imba, ya kwamba hata ukiimba hata watu sauti yako si mzuri, lakini Mungu anafungua njia pasipokuwa na njia.
They are saying nothing you can sing. That when you don't have a good voice, but the Lord is making a way.
Mungu anainua mtu mahali hapa katika hii madhabahu, madhabahu ya baraka inabariki Mungu mahali hapa, mtu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
He's lifting somebody in this altar blessing. I'm blessing somebody in the name of Jesus Christ.
Ambia mwenzako wewe ni mbarikiwa.
Tell your neighbor that you are blessed.
Ambia mwenzako wewe ni mbarikiwa.
Tell your neighbor that you are a blessed one of God.
Ambia mwenzako toa mawazo ya kishetani.
Tell your neighbor to
Ambia mwenzako toa mawazo ya kishetani ndani yako.
take away the spirit of death.
Wapendwa, inataka watu wenye wako na ujasiri.
You need to be bold.
Na ndiposa Biblia inasema kwamba sasa inahitajika yule mtu mwenye atachukua
That's why the Bible says we need somebody who will take
ufalme kwa nguvu. Watu wenye Wako na ujasiri kwa ajili ya kuchukua ufalme, si watu wenye wako na uoga, wapendwa.
Kingdom. The people who are bold to take it, not people who fear.
Unajua ule wakati wenye mwizi anaenda kuiba, usidhani ya kwamba huwa anakuwa na uoga.
You know when a thief is going to steal, don't think that they are afraid.
Yeye ako na ujasiri, yeye ako na ujasiri, na ndiposa anapopatana na wewe na ulete kinyokonyoko, anakumaliza, anakuangusha, kwa sababu alikuja akijua kwamba nitanyakua ile kitu.
They are so bold. They don't fear. That's why when they meet you and you bring a problem, they kill you. Because they came with a mind of taking.
Alikuja akijua kwamba hata wewe utapatikana mbali, na in case akipatana na wewe atakumaliza mahali pale.
They know that you will be found there. And in case they find you, they will finish you.
Kutakuwa na vita, wapendwa.
You will have a battle.
Ufalme wa Mungu tunanyakua kwa nguvu.
We take it.
Ufalme wa Mungu inahitaji ujasiri, maana ndiposa Mungu akaachilia Roho Mtakatifu ili aweze kutupatia roho ya ujasiri.
You need to be bold. That's why the Lord gave the Spirit so that He give us the spirit of boldness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kama hauna ujasiri, mpendwa, ni kwenda kuzimu.
If you are not bold, you are going to hell.
Kama hauna huo ujasiri, ni kwenda kuzimu.
If you are not bold, you are going to hell.
Kwa hivyo hata kama ulikosea mtu yupi, hata kama alikuwa mtu mwenye ako na cheo,
If you wrong somebody, even if the person is of high position, if the person was a leader, I'm speaking boldness that you go back to that person.
hata kama alikuwa kiongozi, mpendwa, na nena ujasiri ndani yako ya kwamba urudi kwa huyo mtu uweze kumwambia kwamba nilikosa
I tell him that I wronged you and I ask for forgiveness.
na ninaomba msamaha. Maana tuna watu wengine roho ya uoga inawafanya wasiwe na msamaha.
Because there are people who fear they cannot go and ask for forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengine tulianguka mtihani shuleni,
There are people who failed exam in school.
na hata siku ya leo hata watu wanasema kwamba tulikuwa tumerogwa.
And even today people are saying you are bewitched.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nataka kukuletea ukweli, haukuwa umerogwa, ulikuwa umekosea mwalimu na umekataa msamaha.
But I want to bring the truth. You were not cursed. You wronged the teacher and you refused to ask.
Ulikuwa umetusi mwalimu lakini ulikataa msamaha.
You abused the teacher and you failed to ask forgiveness.
Na yule mwalimu kwa sababu yeye ndiye anafundisha
But because the teacher is teaching
na yeye ndiye ako na nguvu na uweza kwa ajili ya masomo.
and he has the power and authority for the teaching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha wapendwa niwaelezee jambo ya kwamba ule wakati wenye unakosea ule mtu mwenye ako kwa mamlaka, kitu ya kwanza jua kwamba huyo mtu ako na uweza kwa ajili ya yale mamlaka.
Let me explain to you that the time you are wronging somebody who is a leader, you need to know that that person has authority.
Ule wakati wenye unakosea kiongozi wa taifa,
The time you wrong the leader of a nation,
yeye ataenda asimame na asema kwamba huyo mtu umuondoe katika hiyo position,
he will stand and say, "Let take away that person from the position."
na hakuna mtu mwenye atapinga hata kama utaenda maandamano,
And no one will contradict it because he has the authority.
kwa sababu ako na ile mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzazi akawa ako na mamlaka ya kukubariki.
A parent has the authority to bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuja sasa kwa mchungaji ndiye sasa ulikosea wazazi,
Don't come to pastor when you
sasa unakuja kunyenyekea kwa mchungaji ati hakuna ati msamaha ulizia hapa. Hapana.
don't come to pastor when you wronged your parents.
Rudi kwa wazazi wa kubariki.
Go to your parents to bless you.
Rudi kwa wazazi wa kubariki.
Go back to your parents.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama mchungaji atakuwekea mikono kwa sababu ako na hayo mamlaka, lakini wazazi wako na hayo mamlaka.
Even if the pastor will lay hands on you because he has the authority. But the parents have the authority.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wazazi wanafaa wabariki ndoa yako.
The parents need to bless your marriage.
Wazazi wanafaa wabariki hata kazi yako.
The parents need to bless your work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haya mateso inakuja kwa sababu gani?
The suffering comes. Why?
Kutokuwa na msamaha.
There is no forgiveness.
Na ndiposa tunazunguka mahali pamoja.
And that's why we keep on rotating in one place.
Wana wa Israeli wakajiuliza,
The Israelites asked themselves,
na Mungu akawaambia,
and God told them,
mtazunguka mpaka lini?
you will keep on moving in one place till when?
Mpendwa, uchoki kuzunguka?
You are not tired of remaining in the same level.
Uchoki kuzunguka mpendwa?
You are not tired of remaining in the same level.
Tutazunguka mpaka lini?
Until when shall
Na hii kuzunguka ni kwa sababu hakuna msamaha.
stagnation is because of lack of forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye Yusufu mandugu zake walikuja,
The time brothers to Joseph came,
jambo la kwanza,
the first thing,
mandugu wa Yusufu hawakumjua.
they did not know Joseph.
Unajua hivyo?
Do you know that?
Hao ndio walimrusha, wakamtupa, wakamuuza.
The people who rejected him.
Lakini ilipofika wakati wamekutana,
But the time they met,
Biblia inasema kwamba hawakumtambua Yusufu.
the The Bible says that they did not recognize Joseph, but Joseph knew them.
lakini Yusufu aliwajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati mpendwa katika maisha yako,
There are times in your life,
kwa wale watu ambao walikukosea na wewe ukawasamehe,
the people who wronged you and you forgave them.
Inafika wakati Mungu anakuweka katika viwango
It reaches a time God takes you to a level
ya kwamba hata anabadilisha sura yako.
that He changes even your face.
Ule wakati wenye watakuja kukutafuta hawatakutambua kwa sababu ya utukufu wa Mungu.
The time they will come to look for you, they will not find you because of the glory of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu mwenyewe anajitambulisha kwa mandugu zake
Joseph himself introduces himself to them.
kwa ule muda wote ambao alikuwa nao.
For all those days he was with them.
Sasa mwishowe ndiye anakuja anajitambulisha.
At long last he come and introduces himself.
Ukisoma Genesis 45 ndio unaona kwamba Yusufu sasa anakuja kujitambulisha.
When you read Genesis chapter 45, you will see Joseph introducing himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawatakutambua
They will not know you
kwa sababu ya neema yenye utakuwa nayo,
because of the grace that you will carry,
kwa sababu ya ile utajiri na mambo yenye Mungu atakuwa ameweka katika maisha yako.
because of the blessing and the wealth that you will possess.
Uko na msamaha.
You have forgiveness.
Uko na msamaha katika maisha yako mpendwa.
You have forgiveness in your life.
Ule wakati wenye kanisa liko na msamaha,
The time a church has forgiveness,
huo wakati ndio tunapata kitu yenye inaitwa umoja.
that is the time we find unity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye katika hata jamii mko na msamaha,
The time that even in your family you have forgiveness, that family works together.
hiyo jamii huwa inatembea pamoja. Lakini ukienda katika familia
But when you go to a family,
ya kwamba kijana mkubwa akikosa hataki ambiwe akosolewe,
that when an elder person, when he has wronged people, he don't want to ask for forgiveness.
lakini mdogo akikosa sasa wanamweka kwa kupigwa viboko.
But when the young one has wronged the people, he is punished.
Hiyo familia haiwezi tembea pamoja.
That family cannot move in unity.
Na ndiposa ukienda katika mashambani,
That's when you go to the village,
jamii ambazo zimeweka mawazo pamoja
the family come together.
na hizo jamii ziko na urahisi wa msamaha,
The family that forgives,
watoto wa hizo jamii wamesoma,
the children of those families are learned.
kwa sababu wakati wa masomo wanakuja pamoja.
Because the time they are going to school, they come together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikifika wakati wa kutafuta kazi, yule mwenye ako na kazi anatafutia yule mwenye hana,
When they are looking for job, the one who has opportunity give up
kwa sababu ya msamaha.
because of forgiveness.
Ule wakati wenye mkubwa anakosa, anaomba msamaha kwa wadogo.
The elder wrong person, he asked for forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu aliwasamehe mandugu zake
Joseph forgave his brothers
na akawakaribisha katika meza ya ufalme.
and he welcomed them to the table of the king.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ule wakati wenye uko na msamaha.
The time you will have forgiveness.
Posa mtumishi alikuwa anasema kwamba mambo yake ikabadilika wakati wenye alirudi kwa babake,
The servant of God said that the things surrounding his life changed
kwa sababu ile kitu ilitoka ndani yake.
because it came deep inside his heart.
Tumekumbana na watu wengi wapendwa katika maploti yenye tunakaa.
We have quarreled so many people in these plots.
Tumeenda tukatuzi wale wazee ambao wako na miaka,
We have gone and we have abused the aged people.
tukawadarau, tukawapatiana matusi,
We look down upon them and we have abused them.
na mpaka saa hii hujawahi kuomba msamaha.
Until date, you have not asked for forgiveness.
Nataka uchukue hatua ya kuomba msamaha.
I want you to take a step of asking for forgiveness
Mungu aweze kubadilisha maisha yako.
so that God can change your life.
Mungu atabadilisha tu maisha yako ule wakati wenye ule msamaha utaomba.
The Lord will change your life when you will ask for forgiveness.
Lakini kama sio msamaha, utakuja kila siku hapa tukuombee.
But if it is not forgiveness, every day you will come to ask for forgiveness, pray.
Na hata kama unaamini kwa maji, tutakwambia ndio ununue maji kwa chupa basi ulete.
If you trust water, we will tell you to go and bring water.
Lakini maisha itabaki yale yale
But the life you will still stagnate
kwa sababu hauna msamaha ndani yako.
because you don't want to forgive.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, mpendwa, umekosea watu wangapi?
How many people have you wronged?
Watu wangapi wenye umekosea katika maisha yako?
How many people have you wronged in your life?
Ule Wakati wenye tuko na msamaha,
The time that we have forgiveness,
umoja unakuja unapatikana katikati yetu.
unity will be found among us.
Mungu anaanza kuinua watu.
God will lift people.
Lengo la Mungu mahali hapa ni kuinua watu.
The focus of God is to lift people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio sauti ya Mungu.
That is the voice of the Lord.
Hataki uwe masikini katika maisha yako.
He don't want you to be poor in your life.
Kila wakati nitawakumbusha hiyo sauti.
Every time I'll remind you that voice.
Hataki uwe mtu wa kung'ang'ana katika maisha yako.
He don't want you to struggle in your life.
Lengo ni la Mungu ni wewe ufurahie maisha ambayo unaishi.
The intention of God is to make you happy and comfortable.
Acha na wale ambao wanasema kwamba familia yetu tulikuwa masikini.
Even the people who are saying that in our family we were poor.
Acha wale ambao wanaongea kwamba tulikuwa tunalala kama tumekunywa tu uji.
Even the people who are saying that we were sleeping without eating.
Lengo la Mungu katika maisha yako
The intention of God in your life
akupeleke katika viwango ambazo ni za juu.
is to take you to levels that are higher.
Maana watu wa dunia hawawezi enda katika viwango za juu
Because the people of the world cannot go to higher levels.
kwa vitu ambazo ni za dunia za wewe ambao unafaa umiliki.
For the people, for the things of the world that you don't possess.
Unajua kwa nini Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba mtaweza kuchukua mji wa ahadi?
Why do you think God is telling Israelites that they will take the good nation?
Mji wa ahadi ulikuwa umemilikiwa na wale ambao ni watu wa mataifa.
The promised land was possessed by the other people.
Na huo mji wa ahadi ulikuwa na vitu ambazo ni vitu mzuri.
And the promised land had good things.
Dhahabu na fedha zilikuwa zinapatikana pale.
Silver and gold.
Lakini wale ambao wanamiliki walikuwa watu wa mataifa.
But the possessors, they were people of other nations.
Watu wa mataifa ndio wamemiliki vitu mzuri hapa duniani.
The people of the world are the people who have the good possessions.
Watu wa mataifa ndio wanaendesha magari, na alafu sisi tunasema si lazima tuendeshe.
The people of the world are driving and we are saying we should not drive.
Watu wa dunia ambao hawajaokoka ndio wanaenda na ndege, lakini sisi wa Kristo tunasema si lazima tuwe na ndege.
People who are not born again are using aeroplanes and we are saying we cannot use them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizo vitu ndio Mungu aliwaambia wana wa Israeli,
Those are the things that God told the Israelites.
mnaenda kumiliki.
You are going to possess.
Na mashamba ambayo ilikuwa katika mji wa Kanaani yalikuwa mashamba yenye ilikuwa na rutuba.
And the lands that were in Canaan, they were land that had good value.
Na ndiposa Joshua alipofika akaanza kugawa kila kabila.
That's why when Joshua reached and he started giving, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa na mashamba ambayo ilikuwa na rutuba.
It was a land that had value.
Wale watu wenye wako kwa mataifa ndio wanamiliki mashamba ya rutuba.
The people of the world are the ones who have them.
Lakini wewe hauna yale mashamba, unasema hapana, unaishi tu maisha mazuri.
But for you, you don't have them and you are saying you are living good life.
Kubali hauishi maisha mazuri wapendwa.
Accept to live a good life.
Kubali ya kwamba hauishi maisha mazuri.
Accept that you don't live a good life.
Hauwezi sema kwamba naishi maisha mazuri na ikifika kesho tukianza siku
You cannot say you are living a good life. And when we start a day tomorrow, you don't have a food in your house.
hauna hata chakula yenye unakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yule mwenye hajaokoka kona kila kitu.
And the one who is not born again has everything.
Alafu tunabaki tunasema kwamba hapana, hiyo ni neema ya Mungu tu hivi.
We comfort ourselves and say it is the grace of God.
Ni msamaha, tulikataa msamaha.
We refuse to forgive.
Nataka uweze kuamuka kwa miguu zako mpendwa.
I want you to arise on your feet
Uweze kuanza kuzungumza kwa moyo wako wewe mwenyewe.
and speak in your heart.
Si lazima jirani yako akusikie, lakini unajua wale ambao mmekosana nao.
It is not a must for your neighbor to hear. But you know people you have wrong.
Unajua zile vitu ambazo zinafanya unarudi nyuma.
You know what makes you stagnate.
Huenda wengine tulidarau wachungaji.
We look down upon pastors.
Tuna wengine wanapinga wachungaji.
Some they contradict pastors.
Wengine tunakaa mikutano ya kuongelea wachungaji.
Some we talk about pastors.
Wakati mwingine kila wakati ambao unakaa chini ni kuongelea watumishi wa Mungu.
Every time when you're seated, talking about servants of God,
Hiyo kitu imeleta umasikini ndani yako.
is that brought poverty.
Imeleta struggle maishani mwako.
It has brought struggle in your life.
Na ndiposa unahangaika mpendwa.
That's why you are suffering.
Watu wataangamia hii dunia kwa sababu ya kutokosa hekima.
People will suffer because of lack of wisdom.
Hawana hekima wapendwa.
They don't have wisdom.
Mtu aweze kunena mbele za Mungu.
Somebody speak before the Lord.
Ninapomkaribisha huyu kijana aweze kukuja hapa na praise and worship.
As I welcome this brother, worship team to come.
Waweze kukuja mahali hapa kwa ajili ya kutuongoza, atupatie wimbo mmoja wa kuabudu.
Come and give us one song.
Maana amesema kwamba yeye ni mwimbaji.
He has said that he is a worshiper.
Katika ile worship nataka tuwe tukizungumza na Mungu.
As we worship, I want us to talk to them
Tuambie Mungu aweze kutusamehe.
that Lord may forgive us.
Tuambie Mungu aweze kutusamehe wapendwa.
That the Lord may forgive us.
Tuombe msamaha mbele za Mungu.
Tuombe msamaha mbele za Mungu kwa yale mambo ambayo tumetenda.
Ask for forgiveness